Kwenye akademi hiyo wapo katika shule gani mtendaji, wapo katika shule hii ya Ulanga Soccer Schools. Na nyinyi tena mliokuwepo hapa mnaruhusiwa kuleta watoto wenu wapate elimu kubwa ya soka, elimu kubwa ya mpira wa miguu. Siku ya leo ni PITSO MOSIMANE kama mnavyomuona hapo uwanjani leo akiwafundisha huyu huku yuko upande wa dribbling, upande wa wapi Rudi Yanga Onyesha vibaya na watu wengine. Nakwambia ni balaa.
Hizo gauni ni kubwa Fatuma.
Soka la wanawake tumeliacha pembeni hapo, utatazama mabinti wetu
Wewe Fatuma ana miaka mingapi? Wewe. Kuna gauni mpaka mtoto wa miaka 12 hapo, usichanganye kwa urefu nenda anakuwa nao Fatuma.
wakionyesha nao uwezo wao kwenye kucheza mpira na kusakata kabumbu.
Wewe.
Mabibi na mabwana, nyinyi hamuoni, mnachotazama ni kitu cha kweli,
Kuna gauni ndefu hapo kabisa hawezi kuvaa.
mnajirudia wenyewe, haiwahusu. Ni mara ya kwanza Tanzania inakuwa na kiwanja kikubwa nzuri ya kuzuia ili watoto waanzie hapa, wanafundisha tactics, lakini mabibi zetu nao wanafanya mazoezi ya kucheza kumiliki mpira.
Muksini.
Endeni bado katika show nyingine. Mabibi na mabwana, tazameni kile ambacho kinaendelea hapa. Kesho ya mpira wa miguu wa Tanzania ni salama zaidi, hasa kupitia Yanga Soccer School. Moro Stars
Kaka, nimemaliza. Asante sana.